Taifa. Kwa maana pale sio ajabu ukakuta nimeandika hongera Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi, lakini hiyo inakuwa si nje ya michezo.
Tuzungumzie dabi, tuzungumzie dabi ya leo kwanza.
Yes, tunazungumzia dabi ya leo. Baada ya kutoka kule ambako nako simamaga siku zote, nimekuja huku kama shabiki wa Yanga ambaye anakuja kuliwakilisha chama langu.
Nipe tathmini yako.
Kweni hivyo tu, kwa kama kuliwakilisha chama. Juzi tumetoka kusherehekea mafanikio, tunasema Yanga Day. Leo tunakutana na mtani mwenzetu hapa. Ni dua na ndo mafanikio yenyewe, kwa tunaamini ni ushindi tu.
Kwa hiyo pengine ukaenda kuendelea ushindi ambao huwa mnashinda kila dabi.
Wanasema awamu hii unajua ile wanasema tunapiga kichwani. Sasa hiyo kwenye tunapiga kichwani tunakuja na falsafa zaidi, ndio maana unakuta kuna mashabiki wapya wa Yanga ambao wana chui chui. Hii chui chui wengine watasema huyu jamaa ni Singida Stars au vipi, lakini yote hii ni utalii na Yanga anajulikana kama ni mwananchi. Kwa maana kwamba ni Yanga nje ya michezo itaendelea kumwakilisha Simba vile vile, sababu Yanga si mwananchi. Kwa mimi nimekuja kizalendo zaidi kwa kuamini kwamba leo ushindi wa Yanga ni maradufu. Hata tukashinda goli moja tu itakuwa ni maradufu sababu tumefululiza sana.
Haina noma, asante kaka.
Poa brother.